Wa 9, 10, 11. Neno la Bwana linasema hivi. Ikawa siku zile Yesu alikuja kutoka Nazareti ya Galilaya, akabatizwa na Yohana katika Yordani. Mara alipopanda kutoka majini, akaona mbingu zimepasuka na Roho kama hua akishuka juu yake, na sauti katoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe. Amen. Tuketi. Mtumishi wa Mungu na wasalimu nyote katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Amina.
Tunakutana kwa neema yake katika madhabahu ya huduma ya ibada na huduma ya neno. Asubuhi hii ya leo tuna neno linalomhusu Yesu na uhusiano wake na Mungu Baba yake. Habari ni fupi lakini zina utoshelevu wake, sababu Marko kwanza anatoa taarifa kwamba Yesu alitoka siku zile, alikuja kutoka Nazareti ya Galilaya. Nazareti ni kijiji kidogo sana katika nyakati zile na kilidharauliwa sana na hakikuwa na sifa ya kumtoa nabii yoyote kutoka kijiji kile. Kwa hiyo hata wakati mwingine wanafunzi wa Yesu wa Yohana wa kwanza walipokuwa wanamtambulisha Yesu, angalau wao wamemfahamu mapema, walibisha sana. Akasema, lawezaje jambo jema kutoka Nazareti, kijiji kidogo dhaifu? Lakini Mungu akiamua anakutoa mahali ambapo huamini, anakuweka mahali pazuri. Ndiko Yesu aliko. Na Galilaya manake ulikuwa mji wa watu ambao hawakuwa Wayahudi pure. Kwa hiyo ulikuwa mji ulidharauliwa, kijiji kimedharauliwa, na kijiji chenyewe kiko ndani ya mkoa ambao ulikuwa umechanganyikana na watu wa mataifa sana. Kihistoria wanasema watu wa Galilaya hata walipotaka kujenga hekalu walipotoka utumwani, wenyeji wa Yerusalemu wakasema pana, ninyi sio Wayahudi pure. Lakini huko Yesu ndiko alikokulia. Alipokimbizwa kama mkimbizi kwenda Misri, Yusufu akasema nenda Nazareti. Na kwa sababu hiyo Yesu mpaka leo kwenye maombi yetu tunasema Yesu wa Nazareti. Kijiji kile kile kilichopuuzwa kikapewa heshima. Yesu wa Nazareti. Na ilikuwa hivyo, ulikuwa utambulisho mkubwa sana. Kitabu kile kidogo nilichoandika, Yesu angemwandikia kijana barua pepe, nimetaja habari za kijiji cha Nazareti kidogo sana. Kwa hata wanapokuja kumkamata Yesu siku za kukamatwa, anasema mnamtafuta nani? Unajua alilipokea jina hilo, wala hakulipuuza. Anasema mnamtafuta nani? Anasema tunamtafuta Yesu wa Nazareti. Anasema mimi ndiye. Sasa hapo, watumishi wa Mungu, ujumbe tunaoweza kuupata ni na thubutu kusema tukiwa watoto wa Mungu, Mungu aone fahari kututambulisha kwa dunia. Huyu ni mtoto wangu mpendwa. Lakini katika habari hii tunaangalizwa kumtazama huyo Yesu mmoja tu. Sasa Yesu alibatizwa kama watu wengine walivyokuwa wanabatizwa wakati ule. Upekee ni sauti iliyotoka mbinguni. Upekee unasikia ni hua aliyetoka mbinguni akaja kutua. Na hata hiyo Marko hapa amesema kwa kifupi sana, lakini kuna mahali kulikuwa na majadiliano makali sana. Yohana anasema pana, mimi siwezi kukubatiza wewe. Mimi nimekufahamu, tena nimekutambulisha kwa wanafunzi. Ni kama anasema umesahau. Juzi nimesema tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Nilikutambulisha kwa watu, nakuja kwangu. Yesu anasema timiza sasa hivi, maana hii imeandikwa tutimize. Lakini kumbe Yesu alikuwa na maana ya kusema nataka kubatizwa ili nichukuliane na ndugu zangu, nifanane na wanadamu niliyokuja kuwaokoa katika hali zote. Sote hapa tulibatizwa. Maeneo mengine, dayosisi nyingine wanaweka, hawaweki tu happy birthday ya kukumbuka, ila anaweka hata ibada ya kukumbuka kubatizwa kwake. Ni jambo kubwa. Kwa hiyo Yesu alikuja akaingia mtoni akabatizwa. Alipobatizwa namna hii, mara alipopanda kutoka majini akaona mbingu zimepasuka, mbingu zimepasuka. Ukuu wa Yesu.
Mbingu inapasuka. Sijui tafsiri yake ni nini. Maana yake mbingu zinaachilia kumwonyesha Yesu ni wa pekee, sio mwanadamu wa kawaida, sio wale watu waliokuwa wanakuja wanabatizwa kwa sababu wamesikia mahubiri makali ya Yohana. Kwa hiyo wanakimbia, wanataka mpaka Yohana anakasirika, anasema nani amewaloga ninyi, nani amewahimiza mpate kuujilia ubatizo? Kama mnataka kweli kupona, basi msikimbilie ubatizo tu, hakikisha mnazaa na matunda yanayopatana na toba yenu. Mbingu zimepasuka, Roho kama huwa anashuka juu yake na sauti inatoka. Vitu vitatu, mtumishi wa Mungu, asubuhi hii basi tumuone Yesu huyu ambaye ametambulishwa na Baba yake. Hata tungekutanika, kungekuwa kasherehe fulani au katukio fulani, hatufahamiani fahamiani, tunasema jamani, tutumie nafasi hii kutambulishana. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Mimi nilikuwa sipo hapa, mtumishi wa Mungu, Baba Askofu na Mwamlenga na watu wengine walijaribu sana kunitambulisha sura ambazo kwangu ni ngeni na mimi nimekuwa mgeni kwao, na isingekuwa rahisi mtu huyu ananitambulisha alafu mimi natazama huku wakati anayetambulishwa yuko kule. Kwa kawaida utambulisho huwa tunageuka, na hata saa nyingine tukiona amekaa nyuma asema apite mbele, sivyo jamani? Apite mbele tumuone vizuri. Mimi nafikiri, ninaamini hivi, na tukitoka na ujumbe huu kwamba Mungu anapomtambulisha mwanaye ulimwenguni, anamtambulisha kwetu, anatuambia kwamba sio wa pekee. Na hapa Marko hajasema na kukamilisha kile wenzake wanachokisema. Yeye anasema nimependezwa naye. Mahali pengine nasema baada ya neno hilo anasema msikieze yeye, msikieni yeye. Kwa watumishi wa Mungu tuliopo hapa ofisi, la kwanza tujue Yesu tunayemwamini, dunia kama ilimkataa, baba yake alimpokea na alimtambulisha. Kwa tumwamini, tumtegemee, ni mwana wa Mungu mpendwa anayependezwa naye Mungu, lakini tumsikilize pia. Lakini jambo lingine ambalo twaliona katika somo hili ni jinsi ambavyo sisi wenyewe pia neno hili la utambulisho linatusaidia hata ikiwezekana Mungu aone fahari kututambulisha popote tunapokuwa. Hivi karibuni mimi nilisafiri, nilikaa na dada mmoja Msabato, tulianza mazungumzo na ni kiapo changu, nikikaa na mtu kwenye basi naanza kuwa kumfanya kama mwanafamilia, naanza kuzungumza, huwa nachokoza kwa mambo mengi. Sasa tulianzia tiketi ilikosewa ya yule dada, baadaye akaanza kusema eti kwani ni kosa langu? Sio kosa langu mimi, ni wao, kuna makosa yalitendeka. Nikamwambia lakini anakuja ili apate na yeye nafuu huyu kondakta, kwa kweli kosa ni lao. Anaanza kujieleza, unajua mimi ni accountant, mimi ni mtu wa wanaita uhifadhi wa mazingira, niko nyanda za juu kusini, sasa nakwenda Mafinga. Tukaanza kuzungumza, tuliongea. Baadaye yule mtu anapokaribia kushuka Mafinga, alishukia Mafinga, anasema hivi, wewe ni mchungaji? Sikujitambulisha kama mimi ni mchungaji. Unajua, kwa neema ya Mungu namshukuru Mungu kwa sababu sikuvaa hivi kama nilivyovaa. Unamshukuru Mungu. Hata sisi waseme wewe hivi ni mtumishi wa Mungu, yaani inasaidia sana, na nina ushuhuda mwingi sana kutoka katika kusafiri safiri hivi hivi. Nikasema kwa nini? Anasema nimeona tu sasa mguu wangu nilikaa mahali ambapo hata wakisema shukeni nashuka kirahisi. Kwa hiyo alianza pia kunijali, lakini mwishoni akasema hivi baraka za Bwana zinatolewaje, kanisani au popote? Akasema inategemea, ibadani ni jambo la kawaida, na yeye kumbe kwao wanafanya jambo fulani. Sasa kumbe kadiri anavyotafuta kujua habari zangu, tunafika mnaofahamu Ifunda, ni dakika chache kabla na anasema, naomba mchungaji uniombee na unitamkie neno la baraka.
Sasa kumbe ninapoomba nagusa na jambo linalomkabili huko anapokwenda Mafinga, amepata changamoto fulani. Tumemaliza kuomba na nikamshika hivyo mkono nikasema, pokea pia huduma ya Aaronic blessing, ya ile baraka ya Haruni, Bwana kubariki na hivyo. Na nikamwambia Mungu akutangulie, kupiganie. Alianza kutoa ushuhuda. Kwa hiyo ushuhuda huu hakuumaliza mpaka anaposhuka. Kwamba unajua nakwenda, sitaki kueleza habari za yule dada, anaitwa Rachel. Nataka kusema kwamba maisha yetu Mungu atusaidie yawe na utambulisho. Si swala tu la vitambulisho tulivyopata hapa diocese. It's more than that. Tuna utambulisho. Kwa Yesu tunayemfuata ametambulishwa na Baba yake mbinguni, lakini hata sisi katika maisha yetu, nikizungumza na vijana nasema, yani uwe na Yesu hata kama uko peke yako naye uko chooni. Maana ukiwa kwenye upekee wako ni kama